Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana, mambo yamekuwa ni moto zaidi, ambapo kama unakumbuka vizuri bwana, nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba ni takriban siku 4 hivi nimekuwa nikikupa update kuhusiana na jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa akifagilia sana Zanzibar. Harmonize bwana amekuwa akisifia Zanzibar kupitiliza, yani amekuwa akisifia Zanzibar to the maximum, yani kila siku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story amekuwa akiweka posti ambazo zinaisifia sana Zanzibar. Umeona eh? Ambapo kitu ambacho tumekuja kunotice ni kwamba Harmonize bwana kila alivyokuwa anaisifia Zanzibar watu wakawa wanadhania labda kuna hoteli ambayo iko Zanzibar huko Harmonize atakuwa amepewa ubalozi kwa ajili ya kuirepresent au kuipromote, yani kuitangaza kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho watu wengi sana walihisi hivyo kutokana na sifa ambazo alikuwa akizimimina kuhusiana na Zanzibar, kwamba kama mtu ana boyfriend au girlfriend wake basi ampeleke Zanzibar. Ni moja kati ya sehemu ambazo ni nzuri sana kwenda kustarehe, ni sehemu ambazo ukimpeleka mpenzi wako ataenjoy na vitu vingine kama hivyo. Lakini hakuishia hapo, aliweka Insta story karibuni 4 ambazo zinaisifia Zanzibar, ambapo nyingine tena akaja akasema kwamba kama una bebe alafu hajawahi kukuuliza kwamba hajawahi kukupeleka Zanzibar ujue kwamba hakupendi. Lakini pia vile vile naye mwenyewe pia akasema kwamba kama ameshawahi kuwa na mwanamke yoyote yule ambaye hajawahi kumpeleka Zanzibar basi ajue kabisa kwamba alikuwa hamjali. Umeona bwana, hao ni maneno ambayo alikuwa anayaandika Harmonize katika kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo ikaonekana kwamba lengo lilikuwa ni kuipromote tu. Watu wengi sana walihisi hivyo kwamba lengo lilikuwa ni kuipromote Zanzibar. Na watu wakadhania kwamba labda amepata brand deal ya kupromote moja kati ya hoteli ambazo zinapatikana huko Zanzibar, kwa sababu kuna hoteli inaitwa Villa. Alitagi kabisa akasema kwamba kama kwa mfano kuna sehemu nzuri sana inaitwa Villa na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba this time around ni kwamba Harmonize bwana ameamua aweke wazi, maana watu ambao wanamfahamu na kumfuatilia kwa ukaribu Harmonize walishagundua kwamba Harmonize bwana kuna ngoma ambayo inakuja inaitwa Zanzibar, kwa sababu hata before kipindi kile cha mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunamuona Harmonize akiwa yuko Zanzibar ana shoot video, kitu ambacho watu wameconnect dot na wakahisi moja kwa moja kwamba kama alikuwa ana shoot video huko Zanzibar, it means kwamba basi moja kwa moja Harmonize na hivi karibuni alivyoanza kuleta hizi habari za kuisifia sifia Zanzibar, basi moja kwa moja kuna uwezekano kwamba akawa ana track ambayo inaitwa Zanzibar ambayo itatoka hivi karibuni. Na hicho ndo kitu ambacho kimekuja kuwa confirmed, ni kwamba siku ya jana Harmonize aliruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko Marekani, katika wakati anaelekea kwenda kufanya sound check katika sehemu inaitwa Indiana huko Georgia, Marekani, kwa ajili ya kufanya performance. Ni kwamba akiwa safarini aliruka live na akawa anaelezea baadhi ya vitu kuhusiana na project ambazo zinakuja. Alipromote pia project ya DJ7 na vitu vingine kibao. Lakini katika swala zima la issue ambazo zinazokuja hivi karibuni ni kwamba Harmonize bwana aliweka wazi kwamba kuna ngoma inaitwa Zanzibar, maana aliimba kionjo cha wimbo huo wa Zanzibar, na watu wengi sana tumeshaelewa kabisa kwamba kule Zanzibar alikuwa yupo na msanii kutoka Rwanda anaitwa Bruce Melodies, which means kwamba kuna track ambayo inakuja ambayo ni collab kati yake yeye na Bruce Melody ambayo inakwenda kwa jina hilo la Zanzibar. Sasa hiki hapa ndo kionjo ambacho Harmonize alikuwa anaimba siku ya jana alivyoruka live.
Zanzibar, I wanna.
Nataka umsikilize hapa akiwa anaimba. Msikilize hapa Harmonize alivyovujisha kionjo cha wimbo wake mpya unaitwa Zanzibar.
Have you been to Zanzibar? Oh, Zanzibar, I wanna take you to Zanzibar. Hey, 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 Zanzibar.
Umeona eh? So hiyo ndo track ambayo inakuja kutoka kwa Harmonize na kwenda kwa jina hilo la Zanzibar. Anakuambia kwamba have you been to Zanzibar? I wanna take you to Zanzibar. Hii naona ni ngoma ambayo ni ya mapenzi. Inaonekana kabisa kwamba ni ngoma fulani hivi ya mapenzi, yani kama vile anamwimbia mpenzi wake kwamba je, umeshawahi kwenda Zanzibar? Nataka nikupeleke Zanzibar na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana hata video kipindi kile cha Ramadhani alienda kushuti huko Zanzibar. Isikilize tena.
Have you been to Zanzibar? Have you been to Zanzibar? Oh, Zanzibar, I wanna take you to Zanzibar. Hey, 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 Zanzibar.
Yeah, so hiyo ndo track ambayo Harmonize bwana anakuja nayo hivi karibuni, kwamba inakwenda kwa jina hilo la Zanzibar. So ni moja kati ya track ambazo ni nzuri, na ukizungumzia ngoma kama hii ni ngoma ambayo inachochea pia utalii wa ndani, kwa sababu Zanzibar bwana ni Tanzania. Kwa hiyo obviously basi inakuwa inachochea zaidi utalii wa ndani. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwamba ameshaachia hicho kionjo. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Harmonize ambao walikuwa wanasubiria track mpya kutoka kwake, basi wajue kabisa kwamba Harmonize bwana anakuja na ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar. So hicho ndo kitu ambacho tunatarajia kutoka anytime soon. Sasa wadau wa mziki na mashabiki wa Harmonize wenyewe wame hapo kwenye comment section na wameelezea swala hilo, wameweka maoni yao bwana kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kuja na track ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar. Kuna mtu hapa anaitwa Kruech Nendas amesema kwamba bwana akimaliza hiyo aimbie tena nyimbo nyingine ambayo inahusiana na Njombe. Watu hao wadau wanasema kwamba kama Harmonize ametoa ngoma ya kuhusu Zanzibar, basi atoe tena ngoma nyingine ambayo itaihusu Njombe. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli hakuna kitu inaitwa Zanzibar, hapana ni Zanzibari, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Ochu Majani amesema kwamba kiukweli Zanzibar hatutaki shobo huku, huku ni ibada tu, ameandika hivyo kwamba huku ameandika kwamba Zanzibar hatutaki shobo, huku ni ibada tu. Na hii nadhani ni kidogo watu wa Zanzibar wamekuwa salty kutokana na issue ambayo ili happen before. Harmonize alivyoendaga kushuti kule video Zanzibar bwana, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, alafu kulikuwa kuna wadada fulani hivi wamevaa manguo fulani hivi ya manguo, usijua zile nguo za wadada ambao wanaonekanaga katika video hizi za wasanii, alafu kizingatia ule ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani, alafu alikuwa anapiga nyimbo nini mchana wakati muliwaga. Okay, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana tuna tena utakuta eti hiyo ni song kweli, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kwani usingeanza na kwa nini usingeanza na Tandahimba? Bwana huku Wazanzibari hatutaki shobo, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba sawa, hiyo ngoma ni nzuri tunaisubiri. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mo Platinum amesema kwamba sawa, ngoja tuone hiyo ngoma itakuwaje. Kwa mtu hapa anaitwa Moza ameandika kwamba tuletee hiyo ngoma. Umeona? Hao ni baadhi ya wadau na mashabiki wa Harmonize bwana wanaisubiria vile vile hiyo ngoma kwa hamu. Bwana, hiyo ni ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar. Umeona bwana? Ngoma inakwenda kwa jina la Zanzibar ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, maana hata Harmonize mwenyewe ameshaahidi kabisa kwamba mwezi ujao, no, Ijumaa ijayo anaachia ngoma. Yaani kila Ijumaa, kuanzia Ijumaa ijayo, Ijumaa inayofuata na inayofuata tena ataachia ngoma. Kwa hiyo kuna ngoma takriban tatu ambazo zitakuja back to back kwa kila Ijumaa kuanzia Ijumaa inayokuja hivi karibuni. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.